Nataka nianze hapa kwa Nduta. Ni story na economy. So Nduta is a case study. Imekuwa story mingi. Sasa wengine tukageuza ikakuwa sasa ni story tena ya ukabila. Yo, watu kutoka mahali fulani ndio wanafanyanga hii biashara. Na ikakuwa story mingi, ikakuwa sasa ni story ya Mount Kenya ndio inafanyanga hii biashara. I want to provide some contrary information concerning the same. We, huyu mzee mtu amupige mangumi nitamlipia fare. Piga huyu mangumi. Okay, Mr. Speaker, he was prosecuting a matter here. When something happens, wacha tusikue watu wa kukimbia kwa haraka kuprofile other people. You know, uchumi iko mbaya kwa kila mtu. And everyone is trying to make a lot of money so that the problems that are affecting Kenyans does not affect them. So, na hii ni kitu kila mtu anafanya. In 2017, kuna mtu alikuwa amepita nomination ya ODM Kajulu Ward. Wakati ya kura ilifika akaenda missing. Anaitwa Cliff Mwalo. Wakati walifanya uchunguzi, kumbe yeye yako China. Amefungwa maisha China, alipatikana na 4.8 kgs of cocaine. Kajulu Ward iko wapi? Iko Kisumu. In 2019, msichana anaitwa Mary Achieng akapatia msichana mwingine 2.8 kgs of hii chemical inaitwa sijui metafine, akapatikana Kuala Lumpur, akafungwa maisha. Alikuwa amefungwa kifo, lakini ikakuwa commuted to life. The same year, msichana mwingine kutoka Kitale, watu wa hiyo area walikuwa wanamuita na Mulunda, akapatikana China pia akiwa na 2.5 kgs of heroin, akafungwa pia yeye maisha. Msichana anaitwa Mary Muthoni akapatikana Dubai, akafungwa kinyongo, akaappeal, akawekwa ndani maisha. Hii shida iko kila mahali. Imeanza Kitale, ikaenda Kajulu in Kisumu, ikaenda Murang'a. Na mimi ninataka niwaombe wa Kenya, heri hata uuze madawa Afghanistan, uuze Iraq, uende Syria, wachana na Vietnam. The only person aliwahi enda Vietnam na akatoka na hostage ni John Rambo. Nyinyi wengine wacha. The only country America tried to fight ikafail ni Vietnam. The only country that has executed American soldiers ni Vietnam. Do you know how much it takes to execute an American soldier? It takes a lot. Uchumi imefinya kila mtu mpaka watu wanaenda kuuza dawa Vietnam. Sasa mambo imekuwa mingi. Hii maneno ya kuweka ukabila ati hii watu ya mlima ndio wanauza, kwani Mulunda anatoka mlima? Cliff Nyamwala anatoka mlima? Mary Achieng anatoka mlima? Sijasema kwamba mlima hawako, kwa sababu wa Kenya huyu zile vitu anauzanga hapa chini sijasema, ama unataka niseme hapa eh?
Order, order, order tafadhali.
Wewe. Nikikuja kwa mambo ya uchumi, nasikia watu wakisema wanashukuru rais, uchumi imekuwa mzuri. Mimi nataka niwaulize, saa hii wa kampuni ya Mercedes ikitangaza leo jioni kwamba Mercedes S-Class Presidential Class imerudishwa bei Kutoka 41 million up to 5 million. Utasema uchumi ya gari imeshuka. Hiyo 5 million kama wewe huwezi ipata, bado Mercedes itakuwa expensive to you. Sasa hii ukiuliza tu mambo ya economy, unga imeshuka. Ukiuliza mambo ya ajira, housing. Yaani wewe mwenye umesoma political science utaenda kwa mjengo kufanya kazi gani? Mimi ningependa serikali badala ya kung'ang'ana kufanya Wakenya ati wanatusaidia, waweke environment yenye Mkenya mwenyewe anaweza jisaidia, self reliance. Na juzi iko mtu hapa alikuja akasema watu wale wako kwa opposition hawawezi nona kama mimi. Ati hii mwili ni ya mtu wa opposition kweli? Kwani sasa mimi nilikuwa nikonde tutoshane ndo nilikuwa opposition? When we come here and we are in opposition, it's not because we are suffering. Some of us at a personal level, we are not suffering. Lakini we empathize with so many Kenyans that are suffering. Sasa hii maneno imekuwa mingi. Mr. Speaker, I want to finish with a very powerful statement. I want people to pay attention. I am convinced to say, kwa sababu kila mtu anasupport serikali anasema uchumi ilianza kuanguka wakati ya Uhuru. Ni ukweli. But I am convinced to say that everywhere Uhuru failed was because of William Ruto. Everywhere Uhuru failed was because of William Ruto. Kwa sababu tumepatia William Ruto chance ya kuprove kwamba ni yeye alisaidia Uhuru kufanya kazi, ameshindwa. Wewe ukiwa in a group discussion shule na group yenyu wakati ina present project excellent, excellent. Siku moja wewe kwa hiyo group upewe chance ya kupresent, kumbe wewe ndiye mjinga kwa hiyo class, kwa hiyo group, watu watakujua. Sasa President William Ruto amekuwa akijificha nyuma ya watu, sasa saa hii yeye ndiye ako mbele. Hapo nyuma alikuwa anasema, unajua hawa wangwana walileta mambo ya handshake. Sasa mambo ikakwama, BBI ikakuja, ile agenda 4 tulikuwa nayo ikazama. Saa hii yeye ndiye ako rais, ameleta ile BBI kubwa inaitwa broad based. Sasa agenda yote alikuwa anasema wamama watoke hapa chini wakuja hapa juu, huyu mama mboga huyu, hata huyu beba beba, huyu mtu ya maziwa, hata huyu makanga. Sasa hiyo yote imezama. Ndio mno bandu basi.
Wacha tusikie Gaucho aseme kidogo.
Naitwa Francis na wacha nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia sisi wote tuko hapa,
Sauti, sauti, watu wasikie.
na ningesema hivi, jambo la kwanza, penye tuko hapa sisi wote tunatoshana, kweli ama si kweli? Hakuna ule mtu special kuliko mwingine, sawa sawa. Kwa hivyo spika, ningeomba spika amekuwa akiendesha mkutano kwa njia mzuri sana. Ule mtu Order, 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 order.
Enda kwa ajenda tafadhali. Saa moja, saa moja inafaa tutoke hapo. Saa moja. Saa moja, saa moja inafaa tutoke.
Kwa hivyo nipatie time, nipatie time nimalize kazi yangu, sawa?
Enda kwa ajenda. Hey, yeah. Go to the agenda.
Kwa hivyo mimi niko na jambo moja ningependa kuongea. Wakati watu tunaanza kuongea mambo ya economy, tunaongea mambo ya state of the nation venye iko, na tunakosa kujua ni wapi penye kiatu kinatufinya sisi kama wananchi wa Kenya. Wale watu ambao wameajiriwa, ukiangalia kwa payslip yenu wakati inatoka, ukiangalia hata hujawahi jiuliza mbona hii pesa imekatwa kuanzia niajiriwe kazi inaendanga wapi? Ni heri kuangalia NSSF, NHIF, umesikia ingine imekuja housing levy, umeambiwa housing levy ni ya kujenga sijui affordable housing, I don't know. But ile kitu nataka kuuliza, ile pesa yenye Francis Atwoli anakatanga ya koti tangu ilipoanzwa mpaka wa leo, wale wenye wameajiriwa, mmeshajiuliza hiyo pesa inaendanga wapi?
Swali la pili, vijana nyinyi wote wenye wako hapa ni wachache wenye wako na kazi. Nauliza hivi, wakati corona ilikuja, Atwoli kama alikuwa anataka kutetea wananchi wa Kenya, ni wangapi wamefinyika mpaka waleo hawajawahi lipwa pesa yao mpaka waleo kwa hizi makampuni? Kwa hivyo nasema hivi, mtu wa kwanza ambaye amenyanyasa wananchi wa Kenya ni none other than Francis Atwoli. Francis Atwoli, umenyanyasa wa Kenya wakati wa corona. Wewe ulicollude na my investors, ukakula pesa na watu wakafutwa kazi mpaka waleo hawajalipwa pesa yao. Kuna watu wameathirika, kuna watu wamepata magonjwa kutokana na hiyo mambo ya kupoteza kazi. Saa hii umechukua sasa William Samoei Ruto amekuwa sasa amekuwa godfather wako, umeenda kujificha nyuma yake. Tunajua interest yako ni kwamba Wakenya wamejua wewe ndio umewanyanyasa na unatumia jina la presidency kujidefend. Kwa hivyo mimi nasema hivi kama Francis, na nikisema hivi tunajuana, unanijua, si ati unijui. Nasema hivi, wale vijana ambao wamepoteza kazi, utasimama imara. Tunataka kujua wewe ndio unatafutiwa kazi ama sisi ndio inafaa tutafutiwe kazi. Wakati tunakaa chini tunaanza kusema mambo ya unemployment, mambo ya employment, wewe bado umeng'ang'ana kabisa, umekalia kiti ya koti. Kwa hivyo nauliza Wakenya, bado mnahitaji Francis Atwoli aendelee kukaa kwa hiyo kiti ya COTU? Mnataka aendelee? Mnataka aendelee? Kwa hivyo Mr. Speaker, tutapanga siku ya kutatua maneno ya Atwoli, tukisema ya kwamba Atwoli must go home. Atwoli must, Atwoli must, Atwoli must. Najua kuna wale wanaendanga huko wanapatiwa kitu ndogo ndogo, kwa hivyo hata wameshapangwa. Ukiona kikao itakuja kuharibika hivi karibuni, jua ya kwamba pesa itakuwa imeingia hapa Jeevanjee. Kwa hivyo namalizia hivyo, ninasema ya kwamba Mr. Speaker, usimame imara, kwa sababu naona kuna mdudu fulani imeanza kuingia hapa. Kwa hivyo I rest my case.